Hello, my dear people. How are you doing? Yeah, it's morning from East Africa. I'm wake up. Okay, I've already wake up. Yeah, it's time to get up from the bed, but it's morning routine for many people, including me. For example, I'd like to resume my daily activity in terms of working out of this home. Yeah, I'm heading to other site, especially a particular site is Mati Africa site, Jontefresh site, Mati Africa home, Jontefresh home, Brian Vapour home. Okay, and the other guy that you've seen, he is a young boy is old one in terms of mindset. He has a wisdom, a wise guy, a wise young old man. Okay, you've seen the guy. So good morning, good morning. My name is Gilberto Architecture and Construction. That is your boy, your man, your guy who can save and economize your place, save your money, save time, and assist, who can assist you in construction techniques. Okay, feel free to ask any question as some of you are doing. I remember Gilberto can make you better in terms of transforming your life in modern one. Okay, I'm talking about how my videos or my works through my channel can show you that you can imitate developed countries people who are growing or who already grown up in terms of construction. So me too, I'm trying to moderate and transform and to reform some tips of construction techniques. All right, so I'd like to leave at home right now, but before I leave, I have to assist my wife because she's sick. She's still unwell, and this condition everybody can find himself or herself in. So I'd like to fetch water for her. I'd like to even to mop house for her so that I can leave, okay, direct to my site. So bear with me as I continue assisting any other people or other people around the area, even around counties. And before I come back home, surprisingly, I was in Nairobi and I'm heading to Nairobi again because I have a site there. It's ongoing, but I stopped the site or my functions because of my wife's situation, as you've seen on my previous videos. So as I'm channeling my works, I'd like to urge you to subscribe, share, like, and drop your comment in my channel, because if you can show me love in action or by action, that is a great way to lift me or to share to take my hand at another level in terms of growing together as a YouTube and YouTube family. Big up, our big shout out to you, Marwa, where you are watching Gilberto and we are enjoying your vacation. You are inspirer. You are the guy who can or who have saved the life of many. And Marwa, Traveler Commando, you are and you still in my heart and even the heart of many. You are the guy of people from all nations. As I told you, okay, the other day, keep doing what you're doing because you are a positive guy and God will reward you. Big shout out to you, Lynn Ngugi, for what you are doing. Channels our life and our brother's life, our sister's life, in terms of journey of YouTube, life of YouTube. Yeah, YouTube is real. YouTube is real. So Despite that, some challenges are there in terms of some people who are negative in their behavior. They are using YouTube in the name YouTube in their selfish situation in terms of life. But no worry, even God has an opposer, has a hater. Even God has haters. So no matter what, don't allow anybody to brainwash your heart or your effort that YouTube is not real. Okay? You know what I mean. So let me pause a little bit so that I show you where I'd like to achieve at Mati Africa Home, Jontefresh Home, and the Brian Vapour Home. See you then. I'll be right back. Remember to show love by actions.
Continue supporting Gilberto, guys. Show love by actions. Mchanga. Basement getting ready. Basement getting ready. So I'd like to raise wall of the wood stove. So remember, guys, this is Gilberto Architecture Construction. Show love by action, guys. If you want to have this particular modern wood stove, standard one, I'm the guy who can support you, can assist you to avoid some difficulties. So it seems that we don't have basement. Oh,
Eh. Gamu tena sauti zako. Ah, lini. Sikaanza nunua huko bwana. Na Nairobi vijana wa Nairobi mliwapata kuwasaidia kazi.
Hapo lakini wengine ni Waswahili sana.
Eh?
Wengine ni Waswahili.
Na Nairobi nalipa ngapi? Barua.
600. Sisi kama inavyolipa mimi wakati mwingine. Wakati mwingine hata mimi nakulipa 700.
Eh.
Ukiwa umefanya kazi gani?
Si.
Kuna kama ni walipa 700. Kila tumeanza basement ya 5.
Mm.
Eh.
Kama tu Tanzania sasa hivi wanalipa 15.
15.
Fundi 30,000.
Mtu mkono.
Eh, fundi 30,000.
Wewe. Eh? Na kazi inafanya tu.
Eh. Wamekuwa na maringo sasa hivi.
Wamepandisha nini? Wamepandisha kwa nini sasa?
Pandisha sijui nao ni mafuta sijui.
Mafuta bana.
Sijui wamepandisha.
Eh.
Sasa hivi kita fundi kutoka Tanzania. Sijui.
Wanakuambia wewe kama sio 30, leta ikae.
Yaani wanaongelea 25 30.
Na mbona unapenda kufanya kazi Kenya na wewe mshahara upo? Na mbona hatuwaidi hivyo?
Yes. Ila si bei ambayo haina muda mrefu sana. Lakini tangu ipandisha.
Na nafikiri pia haitadumu kwa sababu yatakuwa watachanganya mafundi. Utashangaa fundi anakataa kazi. Alafu hapo hapo tunapata mwingine anakubali kazi. Atarudi kwa mstari. So, Mukami. Hebu mfuatilie alete sufuria ya kufanya example.
Mtami. Kuja na kisufuria.
Aje tutamwelekeza. So guys, I'm calling the guy, that Mukami, as you've seen him, that would like to show or to create initial measurement, primary measurement in terms of using that cooking pot. And remember that those particular cooking pot will be used on the top of this wood stove. Ona wazo ni tunataka sufuria aina mbili ambayo ni kubwa na ndogo, ya kupika mboga na ya kupika tuseme ugali. Zile ambazo you are using the most. Yes. I'm waiting for him. Yaani nataka kujua hii sufuria ndio mnapikia ugali mkiwa wote.
Hii wote.
Eh.
Hii wenye wanakuanga.
Wenye wanakuwa hapa. Sina hisi ndogo hii.
Ndogo. Hii ndio inapikanga.
Kwa hiyo ninapika.
Hii
Kwa hivyo the maximum pot to consider here.
maximum. Haisi maximum mimi kwa sababu ni sisi wenye tuko.
Sasa mkiwa wengi mnapikia hivi. But I know how I can transform.
Kuna kubwa kidogo nimeiwekea right.
Okay, sawa. Nita expand kidogo place ya hii.
Sasa hizo zitakuwa zinaingia.
Sasa nitajua cha kufanya.
Ukiweka kubwa zaidi.
I have a methodology of doing things, eh. So nikiweka hii nita Expand kidogo. Hiyo sasa hiyo pot. Sasa hii inachora pot. But umewekea nini hiyo? Umewekea nini? Hiyo sufuria ambayo inapika rice.
Oh, inapika rice.
Mbona upikia hii? Nini?
Ile ni mzito.
Oh, okay.
Hii imepika sana, imekuwa nyepesi.
Sawa. Nitajua. Hii ndio mboga. Always.
Nimekuletea size.
Size.
Size. Sometimes unapikianga hata kubwa mboga.
Okay. Na kuna ndogo ya hii kwa mboga nijue cha kufanya kwa sababu hii haina hizi edge.
Ndogo hii.
Ndogo ya hii.
Ah.
Hakuna. Okay, sasa hii ngoja tu nitakuonyesha cha kufanya. So, Tuseme uko jikoni hapa. Sawa. Ugali unapikiwa upande huu ama upande huu?
Upande huu hapa. Huu kwa mwanzo.
Hebu njoo onyeshe. Ngoja. Onyeshe. Kwa nini unachagua ugali upikiwa hapa? Chuchumaa hapo.
Kwa sababu ugali mtu anahitaji kugeuza hivi mwiko.
Chuchumaa hapo.
Sasa pale tunapata kuwa kama mbana kidogo.
Are you getting the guy?
Anahitaji sehemu ambayo
So,
Anazunguka kidogo. Inaweza kusugua na kurudi na hapa.
hata kama
okay.
unajua kama unapigana wakati mwingine.
Strategies. Okay.
Yaani kubwa sana ieleweki narudi.
Ikiwa haieleweki.
Lakini pale sasa utakuwa amefinywa, anahitaji apikie upande mmoja tu.
So unatumia hii as examples na ni measurements. So itatoa mwelekeo kwamba sufuria itakayokaa hapa itakuwa kubwa ama ndogo, mboga zitapikiwa huku. Unaweza kuamua kupikia mboga huku ikitegemea ukubwa wa sufuria. Cooking pot. So let us continue.
So ni kuachia sufuria hivyo.
Niachie. Hizi nitakurudishia baadaye.
But sufuria napenda kupika sana ni hii size.
Hii.
Hiyo hiyo.
Basi nitaenda nayo hivyo.
Sasa mimi sometimes anapikia kwa nyumbani.
Oh, kumbe unaelewa haya maswala.
Hizi mbili, angalia hii. Hii pia upika. Zinapikanga zote, ni kulingana na hiyo siku iko safi.
Okay, sasa naomba uchukue hii safi kwa sababu ita little bit itachafuka kidogo. Okay, sasa chukua hiyo.
Kama jiko tunatumia kuni kidogo.
So we are doing economy. We are doing economy in terms of economizing wood, firewood, and we are trying to cancel the condensation of smoke inside the kitchen, because you can see even iron sheets or zinc, they started being affected by this smoke, and thereafter they rust, and after rusting, it will be rotten. Yeah, so that's why we got to overcome those problems. And I'll show you what I'm talking about. Eh? Usijali, Kiingereza kitaongelewa tu. Hata kama hutaki. Sasa tunakiongea. Nataka na kuomba wewe pia.
Itakuwa
Itakuwa tu. Itakuwa.
hiyo pesa. Hii stendi ni shilingi ngapi? Na kuna kampuni nini Gilbert?
Nitakuibeba. Simuone imetoka ndani ya mfuko.
Yaani nasema hapo ni mfuko wako hapo.
Nani? Inaitwa tripod bado.
Yaani ina kazi gani?
Ni stand nyingine ya kuchukulia videos.
Ndio yana nachukua selfie.
Sio hiyo. Nichukua kwa mkono nyepesi kiasi kuliko hiyo.
Ni how much?
Hii ni shilingi 1000.
1000.
Na hii ndogo.
Na hii kubwa?
Uko nayo. Ina hela ambayo huwezi kuweka kichwa.
How much?
Unaweka kwa mfuko pekee. Hiyo ni 3500.
500. Zamani kwa mtu anaacha kazi anakuja kusikia simu.
Hii bado lazima. Ndio shikilia. Sawa.
Kuna zile ni automatic zinazunguka tu zenyewe hivi. Shwa shwa. Yaani ukienda hivi inarudi huko. Ukienda huko inarudi huko. Na zile za kwenye pikipiki. Sio zile ambazo jamaa pikipiki wanaendesha pikipiki.
Inaitwa body sense.
Mhm.
Ina sense body. Nyingine ina sense sura. You have to calculate, guys. The calculation is very important. I think you've noticed that Gilberto can be a supervisor, can be a builder, can be a contractor, Can be everything in construction. So, for example, this is unique work that I have to involve myself. And remember, I told you this is not important example and measurement, because I'm doing with a certain formula that we are counting, measuring every single step I'm making here. Later, later, maji.
Maji.
We need water every time because this sand looks like it has mud, it's muddy sand. This is the second place of cooking. Yes.
Moshi kumbe unazalisha bati sana.
Moshi unafanya bati inaoza.
Hapo ndio kutoboka.
The guy is saying that it's exciting that the smoke can make the zinc rotten or getting older in early time.
Hivi kweli pesa kashangilia kwa 500,000. Hii tu kujenga hivi.
Jikoni.
500,000. Au nabii.
Sasa niko hapa. Sasa niko hapa niko.
Ndio ile ujenzi sasa. Ulivyo na gharama.
More techniques are applied here. You have to do calculation or mathematics. If you can hear no methodology guy, remember it's real. It's real. And these cooking pots are helping me to draw how the place will be in terms of carrying the particular cooking pots. I'm trying to explain further because some of you have already proposed that Gilberto, just continue explaining to us what you are doing and every single step we need to see or to witness how you are fixing those needs. I'm doing fixation of a cooking pot in terms of measuring the space. So you can see the picture is looking like a well modified drone system, automatically, directly.
Uzuri tunaenda shule.
Nani kama kisi.
Kisi.
Mwezi wa saba.
Sasa tarehe 26 hivi. Tunakuwa wiki mbili hivi.
Ungeenda na Kinyanjui. Kinyanjui ataenda.
Yeye tena nje.
Kinyanjui mwenyewe.
Nje mzee.
Hiyo sio kawaida.
Yesi ya kawaida. Sisi hata sio. Sasa ni painia kweli.
Ya afya yake bana.
Haizi niruhusu. Dada ni painia yeye.
Ataenda.
Tutaenda naye. Dada anajikaza.
Matunda nzuri. So, you can see guys, we are creating, modifying. So it's a time of joining this, closing these gaps between the small parts of bricks. Remember, we are doing with the kitchen system to make it in standard way. And we have a standard look. After all, kidogo.
Ni udongo.
Mchanga una pepe. Unaona kauka haraka. Can see the picture. Unaona picha inakuja. Inakuonyesha nini?
Sasa tunatengeneza majiko ya kisasa.
Kama jiko la umeme lakini ile hakuna.
Ni ya kumi.
Hapo sasa tunaweza kuzinga mbili au moja.
Unaweza kuongeza mbili. Tegemea hali. Mchoro wenyewe utasema. The drawing system will tell us.
Alafu juu hapa utaweka hapo nini?
Yeah.
Kwa juu.
Najua. Let us reach the place. This guy is my helper, but he's asking the final point while we are starting here. I'm telling him that the progress we show, the points that we are dealing with. How do you see? Can you classify Gilberto in unique people? That's why I told you that you cannot cram this system. It's a system that you cannot cram because you should know why you're doing what you're doing. And if you know why you're doing what you're doing, so the remaining touches, it's a matter of creativity. The site can decide the size of the wood stove, and that particular site can decide the size of the particular stove we are going to have, depending the how many people this home is feeding. Yeah, that's why I'm always asking about cooking pots to do measuring. You can tell me the formula of what type of wood stove I'm going to build, considering the number of people who are going to use the kitchen in terms of cooking for them. You have to count and estimate so that I think about the conclusion is the size of the particular wood stove. It's a matter of construction, guys. Maybe some of you can think about it, but why don't you use the plumb here? It's a matter of experience. If you have experience, you don't need to stress yourself. My eyes is a combination of many plumb probe or plumb lines. Ndio unanipata? Namaanisha nini? Kama huelewi. Kama huelewi unaniuliza. What are we doing?
Sasa kama mkani kwa jaribu kumpata pale.
Mpata pata.
Naye alijua nampata, nilikuwa namuelewa kweli.
So hata najaribu kueleza hapa kwamba ni swala la uzoefu, ukiona situmii kabio. Hii ni swala la uzoefu tu. Kuna kitu kingine.
Unajiamini?
Unajua unachokifanya na kwa nini unachokifanya unakifanya. Why you are doing what you are doing. That is the meaning of my expression. So far, kuanzia tu na wewe, I can ask you, since we've started to work together, what so far have you mastered? Umekuwa master kwa lipi? Kuanzia tu na wewe. What do you know?
Ah, mimi nimeimprove.
Unajua nini sasa?
Nimeimprove.
Umeimprove.
Eh.
Kwa lipi?
Unajua sasa naweza kusimamia hata ujenzi mtu akiwa anajenga. Eh.
Okay, you can be even a supervisor.
Yeah, naweza kuona hapa nione panapaswa kufanya hivi na hivi na hivi. Eh.
Okay. Oh. So umenikopi sasa.
Hata kuna site nilipeleka fundi wakati fulani. Eh, nakafanya kazi vizuri sana.
Kwa sababu nilikwambia.
Eh. Ile nyumba ya kidato cha tatu ile imefanywa matokonyojo hii. Nilienda kwanza nyumba imejengwa imepigwa kenchi. Kisha bodi zimefunika renta. Kama nyumba ya kisasa.
Okay.
Kisha bodi kwenye dirisha.
Na walipika ukiangalia tu.
Ndio nyumba inaletwa mbili.
Inaleta mbili.
Eh.
Aje sasa.
Nyumba nilijenga moja ya kwanza ikawa ni sasa kuunganisha. Sasa hiyo unganisha kuweka mlimani. Uliweka mlimani ile sasa ikafungwa renta ya kwanza na renta ya pili, sasa hizi zingine nyingine. Kuweka madirisha ngome imekataa, dai kukatwa sasa madirisha yasogee juu. Ibaki renta moja sasa. Ndio ilikuwa kituko bwana.
The guy is explaining to me how the shadow job was done in a certain area that there is a type of house that they found the specialist who are masons was already messed up in terms of the windows was covered by fascia board. And the fascia board itself was covered the lintel line, which is illegal in construction techniques. That's why I always tell you that not every mason can do what I'm doing here, because it is a matter of knowledge and experience. Some people are serving as helpers or handmen, but that because of desire of loving money before they get experience, they can start being calling themselves that I'm a specialist in construction. That's why some mess ups in the construction happens, like this guy is telling me. Hiyo ni hali ya kwamba unakuta mtu ni mtu wa mkono, yeye anawahi, anatangulia gari kwenye kona kwamba yeye ni fundi. Sasa anaanza kufanya ufundi na contractor.
Na ni fundi alifanya vitu ni fundi.
Na hajaiva. Yeye ni fundi, lakini sasa jaribu kufikiria ana ujuzi wa ufundi ama ana ujuzi wa mtu mkono ambaye anafaa kukomaa kwanza.
Yaani hata mimi pale nilimuona ile nikamwambia mimi siwezi jenga nyumba ya hii. Kama nilikuwa nasimamia pale. Yaani kuna kitu naona tu na macho naona hapa. Sababu hizi za kulazimisha.
Shadow job.
Nyumba iko bati imepigwa nzuri ya kifahari. Lakini nyumba yenyewe sasa. Nyumba yako ile vipi umefikia wapi? Umeweka vioo.
Ndio nitaweka hata kama ni kejeli.
Umeweka madirisha, sio hata madirisha nasema vioo. Umeweka madirisha.
Chochote ambacho tanguliza itakuwa. Nimekwama bwana.
Tumalize ile kufanya kasherehe tuje kula pale kwanza.
Okay. Naona nitakuwa mazuri. Niweke maji.
Pia tucheze. Au utafanya sherehe?
Si inategemea mfuko.
Tafrija. Tafrija si lazima upike vitu vingi bana.
Get together.
Unanunua hata miwa. Unaona kutonga miwa unaitona vizuri.
Naweka kwa makaratasi.
Hata ndio tatu.
Eh? The guy is telling me that at opening ceremony time, at my site in terms of my dream home is suggesting that I can even suggest to give them or to give people sugar cane.
Tunatafuta miwa. Tunatafuta miwa tunapiga story. Wanakula mdomo wanaongea.
Wanachukua video.
Eh.
Eh?
Maliza hapa maji kikombe kikombe ya baridi.
Eh.
Safi.
Wanakunywa kushangaa. Kama sio kushangaa wanakunywa kushangilia.
Unajua tafrija manager anasema ni kukalili tumekalili jiba.
Lakini vitu vilivyo vinono.
Ah ah. Fanya kitu tofauti. Alafu next kipindi tukifanya tafrija kina ndugu wapike.
Wapike.
Eh.
Hiyo pendekezo lako.
Pendekezo langu. Tuwekagie chapati.
Chapati.
Badala ya sasa wakae pale wakicheka.
Chapati of men. Wow, guys, I have to stretch and to strain. My back can react in a different way. Unajua tunaweza pika chapati hapo kuliko baadhi ya kina dada.
Eh.
Lakini si wote.
Sio wote.
But we are talking about the mix of the conversation is we are talking about how we can have a get together. Yeah, get together. How do you see, guys? Any progress maybe you've discovered? As you can see here, we are progressing.
Mwambie hii sio AI.
Easy. It's not AI.
It's real.
This is real reality. We are not using AI here.
This is not AI. It's reality.
This is a reality. You can talk to the people before the camera. This is not AI, guys. Yeah.
This is not AI.
Yes.
It's real.
It's real, man. We are not guessing.
Yeah, this is real. It's not AI. As you can see.
Yeah. As you can see, you can build amazing, amazing.
This is jiko number 1.
It's called wood stove.
There is a wood stove number 1, wood stove number 2. So yeah.
The whole construction is wood stove. Yani kwa jumla wood stove yote. Lakini this is a place of first cooking pot, cooking pot, cooking pot.
So this
The bigger one, the small one.
okay. So it's double wood stock.
No, it's not double wood stove, but it is a double place of cooking pots.
But it's double.
Double cooking pots.
I'm seeing double 1, 2, double.
1, 2 is double. Okay. Yeah.
Double wood stove.
Remember, guys, English is not a vegetable. It's not mboga.
Yeah. So I try to explain.
To explain to For those who are not understand the Swahili.
Yeah. Yeah. So I try to speak English. Maybe I can improve to this language.
Yeah, that is good. It's correct. You are doing well, by the way.
Yeah.
I remember this David told me that he can speak a good English in mindset. Kutoka moyoni. Yeah. When you think in English, you can think very academic in a good English.
Very good English.
But once you have to talk out loud, like Donald Trump.
Like a Donald Trump.
So you can even think more than Donald Trump before you speak.
Yeah. Yeah.
So you can speak English mindset. Maybe you can compare your style and Donald Trump.
Yeah.
This guy is funny. You can think in English and speak in English. Compared to Donald Trump and Obama, they can do well. You can do well like them. But when it comes to speak, it's another issue.
In Korea, this is called chikoni.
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 Chikoni, chiko.
Chikoni. Tunakula chikoni.
We are doing chikoni. Oh, tunakora. Tunakora chikoni. Kwa acha tu.
Wakati tu chikoni.
More calculation needed. Mathematics.
It's a master class, guys. Look like master class we are doing here. Yani tuko kwa shule. Katika shule ya vitendo. Elimu ya vitendo. That is master class.
Okay, sio hivyo.
You are applying what you were explaining, theory and practical. Theory ni elimu ya maneno.
Practical.
Elimu ya vitendo.
Na practice.
Practice ni kutenda. I'm practicing the construction here of wood stove. I'm doing practically. Kitenzi kinachotokolewa. Practically, kivitendo. Kivitendo. Katika matendo, in practical way. Practical actions.
Na practice.
Act. Act, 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 act unaigiza. You are acting. Unaigiza kwa kutenda.
Practice sio matendo.
Matendo ni acts. Acts. Act ni kutenda. Acts.
Nataka kumwambia mtu kwa Kiingereza kwamba unapenda kujiamulia mambo. Kama nini?
Okay. You like to decide yourself.
You like to decide yourself. Okay.
But this guy is aiming to say that maybe in direct translation, you love to.
Unapenda kujiamulia mambo.
Wewe ulikuwa unataka kusema ingine tafsiri moja kwa moja.
Yaani mtu apate neno kama jinsi ilivyo.
Unapenda kujiamulia mambo. You always like to decide yourself. From the scratch to a certain point, as you can see.
Hiyo kuni wengi wanapenda majiko, mtu anakunja kuni.
Pa, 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 pa.
Anaweka, anachochea moto unawaka. Baadaye ndio amekazongea zaidi.
Hadi moto unaunguza chakula.
Haijaiva. Ili kupika kistaarabu.
Kistaarabu.
Sio unakuta mtu amejipiga na tiaga zunguka kwenye jiko, kumbe ndiye anapika.
Unalia.
Moshi. Hivi anaanza kutumia ni kesho.
So the guy is has an amazing story that some people are not liking to develop or to move from the stage ordinary to the standard because so many people, a big number of people in the rural area like to act like maybe the victims of tear gas inside the kitchens. So that's why we are transforming his life in a modern way.
So you can cook. When you
Try to think in English, okay?
I can think now.
Yeah, he know what he's trying to say, but the
I try to say kustarehe in English.
okay, lifestyle, lifestyle, lifestyle.
Yeah. Yeah, kustarehe. Lifestyle ni mtindo wa maisha.
Hiyo starehe hiyo. Yeah, starehe.
Ukiwa umerelax. Okay. Now when you cook, you have to relax.
You have to relax. You have to feel comfortable.
Yeah, to feel comfortable.
Comfortable ndio starehe sasa.
Without
Stress, eh?
stress or smoke. Yeah, smoke, every smoke you can cause your damage for your body.
Without smoke. Yes.
Yeah, so yeah, so you can cook, relax and cook.
You have to embrace Gilberto's methodology. Can you maybe speak out loud? Methodology.
Okay.
Methodology.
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 Yeah, this guy is very intelligent. Pronouncing my words here.
Okay. You can hear me. My English is not it's not a bad English, but you can elaborate.
It's not a problem to you. It's a matter of improvement.
Improvement. Yeah, you going to help my English become good.
At a standard way.
Yeah.
Wow.
So, that's swala la muda, mnasemaje?
It's a matter of time.
Matter of time.
Matter of time.
Yeah, matter of time.
Yeah.
I can be a good in English.
Can be a good English speaker.
Yeah. I can be a good English speaker.
Wow.
So
Did you know that the objective of this language is it's a matter of measuring.
you can add another pause.
I'd like to measure something here so that can avoid some mess up.
Okay. So, as you can see now. Is it good?
Yes, good.
So exhaust itakuwa hapa ndani ama nje?
Not exhaust, it's called chimney. Chimney. Chimney.
Chimney.
Chimney.
Chimney itakuwa ndani ama nje?
Haiwezi kuwa ndani. Itatokea hapo kienda nje. So the guy is asking about the place of chimney. Chimney will be outside.
Itatobolea hapa.
Yeah, hapa. Itatokea hapo kienda nje.
So
And muda mfupi nitatengeneza.
tumebidi pamoja ndani mpaka.
Na nataka ivute kwanza. And I feel sweating. I feel sweating. I have to reduce my clothes.
Okay. Kwa hii shati yangu ni nzuri sana.
Sawa. Nzuri sana. Tutapiga thumbnail na wewe. Tutapiga kitu kinaitwa thumbnail.
Kama nini?
Ni picha ya kudisplay.
Sio tengeneza kama hii sasa.
Wewe ukitengeneza.
Hizi zinatengenezwa, zinanunuliwa, sio kutengeneza.
Yeah.
Unanunua tu namna iandika majina.
Sitaki mara nyingi.
Sasa kama hiyo haiweki.
Mara nyingi sitaki. Unajua kwa mbele kamera unaizuia. Na hii somo ni shida. Unaona kazi ya walimu sasa. Kazi ya walimu ni hiyo. You have to repeat.
Pesa ya kutoka. Hii ilisha juzi kati hapa.
Na nimekaa nayo miaka yote. Ilikuja pamoja na zile zingine.
Sijai kuiona. Lakini kwa mara kwa mara. Kuna tunaenda Kenya Power.
Eti.
Ndio biashara kuna changanya naye barabarani.
Sasa hii bado ni mzuri na ina confuse watu kwamba mimi ni mtu wa umeme.
Kiwatangana napita hapo shwa.
Nipatie kijiko ndani kidogo. Hicho cha wali na kijiko cha kile kidogo cha finishing. Kuna vya wali viwili. Cha kupakua na chakula.
Hapa funguo nazo.
Hmm?
Hapa funguo nazo.
Ngoza.
Za nyumba. Hapo kile kifaa cha ujenzi.
Ngoza ndio.
Kwa
Na kufuli.
Nyumba kwa mnakaa.
So ladies, you can recognize this my always tools in a technical way. You see?
Mko mnajenga kwa nani huko?
Nikwambia leta kijiko cha finishing. Lakini baby, unaona swali nikujibu ilikuwa tunajenga kazi kwa nani?
Eh, kwa nani? Kwa mwanasheria ama au kwa mfanyabiashara?
Kwa rasmi. Kuna kidogo.
Sio hicho.
Kuna kidogo. Kale kadogo. Nilikuwa kwa mfanya biashara.
Mko maisha nipime.
Ndio mimi.
Basi kama kuna mbili.
Eh.
Mimi kiasi gani?
Hizo mbili zilete kwanza. Zile ziloko kwanza. So let me finish this first video or second video on this site at Mati Africa, Jontefresh, Brian Vapour, together with our young brother who is Joseph Mukami. Yes. Thank you so much. Bear with me because we have a lot to show you in this area. Modern wood stove. All right. Big up to you guys. Karibu, karibu.
Unamaliza leo leo ama kuna kubakisha?